Billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Arbert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, tunakukaribisha sana katika sherehe za mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mgeni rasmi, sherehe hizi ni ibada adhimu iliyosisitizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inajumuisha mambo mengi ambayo hufanywa kwa pamoja, likiwemo swala la usomaji wa Qur'an na nasaha mbalimbali kutoka kwa mashehe kwa lengo la kuukumbusha umma wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla umuhimu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutenda yanayompendeza Mungu na kuacha yale aliyoyakataza. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda utambue ya kwamba taasisi ya Madrasat Shamsiya ipo chini ya ulezi wa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid bin Sheikh Alhadi Omar. Ndugu mgeni rasmi, ujumbe wetu katika hafla hii ni kama unavyosomeka katika mabango yetu kuwa elimu ni uhai wa Uislamu, al-ilmu hayatul Islam. Ndugu mgeni rasmi, elimu ndiyo tunu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimneemesha baba yetu Adam alayhi salam mara baada ya kumuumba, lakini pia ndio amri ya kwanza aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi, kwa muktadha huo, tunayo kila sababu leo hii tunapokutana hapa katika kukumbuka mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupeana nasaha kuhusu umuhimu wa elimu. Ndugu mgeni rasmi, tunao wajibu wa kuitazama dhana ya elimu kwa mapana sana, sio tu katika mtazamo wa dini, isipokuwa katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu, hasa hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko makubwa katika teknolojia duniani. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua mchango wa serikali yetu katika kuhimiza taasisi za dini kuwekeza katika elimu ya dini na elimu nyinginezo ili kuandaa vyema waumini kuweza kupambana na changamoto za kimaisha, kuweza kujitegemea na kuchangia ujenzi wa nchi yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla katika kuisimamia vyema nchi yetu katika nyanja mbalimbali, hasa hasa katika elimu. Tunaunga mkono juhudi zake za kuiletea maendeleo nchi yetu. Pia tunamwombea Mungu ampe afya njema, ampe umri na mwisho mwema insha Allah. Ndugu mgeni rasmi, leo hii hapa tumesikia nasaha kutoka kwa mashekhe mbalimbali tulioalika na kujifunza kuhusu umuhimu wa elimu. Upo msemo wa wenzetu wazungu huwa wakiutumia, wanasema kwamba, na nukuu, "If you think that education is expensive, try ignorance." Kwa tafsiri isiyo rasmi ni kwamba kama kutafuta elimu unaona kwako ni gharama sana, basi kuamua kutoitafuta elimu, yani kuwa mjinga, huna unachokijua na umeridhika, gharama na madhara yake ni makubwa zaidi. Ndugu mgeni rasmi, upo mpango mahususi wa Madrasa Shamsiya Chini ya Sheikh Ramadhan Bakar Kizinja wa kuendeleza majenzi ambayo tayari tumekwisha yaanza tangu mwaka uliopita, mwaka 2024, na tupo kwenye hatua za awali za ujenzi wa basement ya jengo la taasisi litakalobeba ghorofa 5 zikihusisha mahitaji yote muhimu ya kielimu, na tayari tumekwisha kusanya kiasi cha fedha za Kitanzania taslim shilingi milioni 200 kutoka kwa wahisani. Ndugu mgeni rasmi, wito wetu kwako wewe binafsi na wadau wengine wa elimu ni kuunga mkono katika ujenzi huo ili jengo liweze kukamilika kwa wakati na shughuli za kitaaluma ziendelee kwa ubora mkubwa zaidi. Mwisho kabisa, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali wito wetu kuja kushirikiana nasi katika jambo hili adhimu. Pia tunawashukuru viongozi mbalimbali wa kidini, masheikh wote mliohudhuria, viongozi wa serikali na wa usalama, walimu wa madrasa, wanafunzi, Waislamu wote, mabibi na mabwana. Tunasema hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawapa jazaa njema na bora zaidi insha Allah. Kwa niaba ya Sheikh Ramadhan Kasim Bakari, uongozi wa Madrasa Shamsia na wanafunzi, naomba kuwasilisha insha Allah. Billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni risala nzuri ambayo imesomwa na ndugu yetu Dr. Maulid kwa niaba ya wana Shamsia, akimkabidhi mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Mheshimiwa Arbert Chalamila. Sasa hivi ni dua maalumu.